This is BMTV online channel.
Aishi Manula, dakika ya 87, Simba goli 2, KMC goli 1. Luis Miquissone, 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 Miquissone bado anatishia, anaiweka pembeni kule, anachezea 1-2, inaingizwa ndani huku, nafasi nyingine tena kwa Ibrahim Ajib Migomba. Ibrahim Ajibu Migomba, Ibra Kadabra. Naona mikono tu juu ya mashabiki wa Simba wakipunga, inakwenda kushoto, inarudi kulia. Moja kati ya goli zuri tunalishuhudia hapa, goli la tatu kwa Simba katika magoli manne kwa ujumla wake tuliyoshuhudia. Hili ni goli tamu zaidi kulitazama. Juma Kaseja hakuwa na la kufanya, na Ibrahim Ajibu Migomba anaiandikia Simba goli la tatu dakika ya 88, zikisalia dakika 2 tu zimemtosha Ibrahim Ajib Migomba kuandika goli la tatu. Ni Jonathan Nahima na ule ameingia kuchukua nafasi ya Juma Kaseja. Ndiyo, Kaseja alikubali mawili, naonekana Nahima na akasema hapana, mimi nataka angalau moja, na amelipata. Wao anaondosha kwa kichwa mpira ule, mpiga fyongo mpira unambambana kukamata goalkeeper Aishi Manula. Ameingia Jonathan Nahima na amekaribishwa na Ibrahim Ajib Migomba, anaambiwa karibu sana uwanjani. Inapigwa ndefu tena kule kuelekeza kwa lango la timu ya KMC. Ibrahim Ajibu Migomba, Migomba anaweka pembeni kule kumtafuta Haruna Shamte, Shamte, Shamte anaweka pembeni tena kule Ibrahim Ajibu Migomba, yeye na Kadikilo. Migomba pembezoni, anawekwa chini, bendera iko chini, cheza na Ndemla, rudishiwa tena Ndemla, wanacheza tu kama wako mazoezini. Ndio mechi yenyewe majaribio hii. Almanusra anaonyesha udambu udambu hapa Serge Pascal Wawa. Macho kumchuzi inaitwa ile. Nixon rudishiwa tena. Simba anachofanya ni wanafanya kusumbua bwege tu, wanapasiana mbele, hawaendi, wanacheza hapo kwa hapo, control nyingi. Ibrahim Ajibu Migomba amepiga no look pass ile Ndemla, na yeye katishia, amesema amedeshi. Cheza tena kwake Wawa, wanacheza kwenye eneo lao Simba, hawashambulii na hawapotezi mpira. Shamte Serge Pascal Wawa naweka pembeni kule, mashabiki wamewasha simu zao maana kagizagiza kameshaingia huku, imepigwa ndefu kule, makipa ikipigwa mbali inabidi wakaze macho, maana la sivyo shughuli inaweza kangine. Akija na bwana mdogo Cyprian, Cyprian anajaribu shuti la mbali ile la paa juu ya lango la kwenda nje, ni goal kick. Mashabiki wamewasha simu zao. Kwa wale ambao waliingia mechi ya Tanzania na Burundi ndo wanaelewa nikisema washabiki wamewasha simu, ndio hali ambayo inaonekana hapa Bunju Complex, tukiwa kwenye matangazo haya ya moja kwa moja. Naam, dakika 90 zimemalizika, dakika 90 zimemalizika.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania, habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.
This is BMTV online channel.